Mtwapa mambo, mko salama? Sasa mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno. Hawa waungwana wote wameongea yote, lakini mimi nataka kuambia kwa nini tumeamua kama viongozi wenu kuanza mazungumzo na chama cha UDA, President William Samoei Ruto. Ukitaka kwenda kutafuta ndoa, unaangalia yule ambaye kwamba tabia zinaweza kulingana zaidi. Ukitaka kuoa, huoi yule ambaye kwamba ni nduguyo, unaoa yule ambaye kwamba tabia zenu zitakuwa zimefanana pamoja. Mimi nataka niregee nyuma katika manifesto ya Baba Raila Amolo Odinga na manifesto ya UDA, kisha twende katika manifesto ya hawa wengine ambao kwamba wanazungumza hivi na hivi. Wengine ni watu wako na nyenye nyingi sana, sio? Ukiangalia manifesto ya Baba, mambo ya affordable housing iko ndani. Manifesto ya UDA, affordable housing iko ndani. Ukiangalia manifesto ya Baba, kuna Baba Care, mambo ya universal health. Manifesto ya UDA iko ndani. Ukiangalia manifesto ile ambayo kwamba ni yetu sisi ya ODM, manifesto ya Baba, unaangalia ya kwa kuna mambo ya kupeana pesa kwa vijana na akina mama. Ukiangalia manifesto hii nyingine ya UDA tayari iko na mpango huo. Sasa mimi nikajiuliza, na hao wengine wale upande mwingine manifesto yao ni ipi? Manifesto ya upande mwingine ni ukabila. Manifesto ya upande mwingine ni kusema ya kwa wewe sio shareholder, wewe ndio shareholder. Manifesto ya ile upande mwingine, kila kitu ukiamka asubuhi mpaka jioni ni kuleta lawama. Vijana wanapatiwa pesa, oh, pesa si yako, ni ya World Bank. Tafuta zako wewe na wewe utoe. Tunataka kufanya universal health. Oh, kwa nini hii UHC iwe namna hii, iwe namna hii? Wewe mbona mdomo wako unasema kwa sindano wengine wapigwe, wengine wasipigwe? Tukitaka kusema ya kwa hii Kenya iwe ni kitu kimoja, tuungane bila ya ukabila, bila ya watu kusema ya kwa huyu anatoka kutoka area hii na huyu anatoka area hii, linawachoma ndani ya roho yao. Hasa mimi nimekuja hapa wanamtwapa, naomba kuwauliza, naomba nipate jawabu hapa hii leo. Siku yangu ya Ijumaa iwe Ijumaa yenye heri na fanaka. Watu wa Mtwapa na wauliza, munataka tuungane, tuzungumze na tufanye mazungumzo ili manifesto zetu na ajenda zetu, chama cha ODM na UDA, munatupa ruhusa tuendelee kwa kunyosha mikono namna hii? Munatupa ruhusa tuendelee na mazungumzo, sio? Nauliza tena, munatupa ruhusa tuendelee na mazungumzo? Mimi nawauliza tena hapa, kwa sababu tutaenda katika National Delegates Conference. Wenye chama si Abdulswamad Sharif Nassir, mwenye chama si Gladys Wanga, mwenye chama si Junet Mohamed, wenye chama si hao waungwana walioko hapa. Nyinyi ndio wenye chama cha ODM, na nyinyi ndio ni wale delegates mutaenda kuitika ya kuwa ni kweli ama si kweli. Nauliza tarehe 27 Machi, delegates wa eneo hili la Kilifi, na wauliza kwa unyenyekevu, munakubaliana na sisi ya kwa tukifika pale tuulize swali ya kwa who will have Dr. Oburu Odinga as our party leader? Si mutakubaliana na sisi? Mutakubaliana na sisi? Niulize swali la pili, wangapi wanakubaliana siku hiyo tukiuliza, je, munataka tuende rasmi mazungumzo Ya kuangalia jinsi tutafanya kazi pamoja na UDA, mtakubaliana na sisi? Hii kazi imeisha bwana. DJ, fanya mambo yako, adhana ikiingia utulize mosmos. Mtwapa, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe,